Wakulima tena.
So mnalima huko Na mnakata hapa.
Tena tunakata.
Malipo ya kwanza ya kifuta jasho katika historia ya sekta ya miwa yanapoonekana kama motisha kwa wakulima wanaojitahidi, maswali juu ya uwazi, uendelevu na mfumo wa kisheria yameibuka.
Niliwaambia three things must happen. Number one, lazima tulipe wakulima. Number two, tulipe wafanyikazi. Na number three, tulipe bonus.
Bonasi ya shilingi milioni 150 ilitangazwa. Baadhi walitilia shaka kuwa ni ya danganya toto, lakini baadhi walisadiki ila hawakujua uhalali wake au uendelevu wake. Tuliwatembelea wakulima wa miwa katika kaunti za Kakamega na Busia ili kujua hisia halisi za wakulima. Hili ni eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia. Tulikutana na Redempta Makoha, mkulima wa miwa ambaye alipata zaidi ya shilingi 300,000 kama kifuta jasho kutoka kwa kampuni ya Mumias Sugar.
Unajiuliza hii bonus kwanza ni gani? Hata tukafikiria tunadanganywa kwa sababu tumezoea Wakenya kudanganywa. Nilipoona pesa imeingia kwa akaunti yangu, hata sikulala. Nilianza kutafuta marafiki wale tunakaanga kwa ile sehemu ya wazee wazee, nawaambia bwana, mko wapi? Si pesa iko. Si tuende kwanza tukanyageko hata kama ni 2000, 3, 4, 5. Juu wanaweza tuambia ni bonus na wa reverse.
Redempta anasema bakshishi aliyopata inatokana na bidii yake, japo alikumbana na changamoto si haba.
Kweli, unajua kitu kama shamba sio biashara kama duka ama bai ile utaanika kwa barabara mtu akipita anaiona. Shamba iko msituni, haionekani. Sasa watu wakitembea kwa barabara na wanaona unatembea, siku zote wanaona wewe pesa yako unayo, unatoa kwa wanaume. Hawajui pesa yako unayo, umepanda mashamba za miwa uko nazo huko nje.
Katika kaunti hii pia tulikutana na Steven Ekirapa ambaye alikuwa mmoja wa wakulima bora kwa mwaka 2024.
I got around 400,000, and actually it came when I was really scratching my head on where to get fees for my kids.
Katika kaunti jirani ya Kakamega tulimtembelea mzee Henry Onze nyumbani kwake katika eneo bunge la Matungu. Onze ni miongoni mwa waliopata bonasi. Yeye hukuza miwa katika shamba la ekari 3. Amewataka wanasiasa wajiondoe katika siasa za usimamizi wa viwanda, kwani wanachangia kufifia na kusambaratika kwa kampuni za sukari.
Viongozi wetu wanasiasa ndio wamelet down, ndio walifanya hii kampuni ikaanguka, kwa sababu kila wakati wanaenda kuombaomba huko. Mimi naomba wanasiasa wote wa mkoa wa Magharibi waungane na wawache investor afanye kazi akilipa sisi wakulima.
Wakulima wanaona mabadiliko makubwa chini ya usimamizi mpya katika kiwanda cha sukari cha Mumias, lakini wanataka usimamizi wa kiwanda hicho kuwahusisha katika mipango ya uboreshaji wa huduma kama vile kupatikana kwa mbolea ya bei nafuu.
Ile kitu inaweza angaliwa, kuna wakulima ambaye ni wadogo wadogo ambao wajimutu na management wanasema watawaona wale watu ambao wako na mashamba ndogo ndogo. Pia tunataka ule mtu hata ambaye ako na nusu eka, a quarter an acre afikiwe.
Tupeane kitu cha kwanza, basically elimu, tuwaeleze hawa watu ambao tunatarajia wao wakulima, tuwapatie information inayoweza kuwapatia moyo wa kufanya ukulima, kwa sababu wengi wao hata hawajajua pesa za miwa zinaonekana namna gani.
Walakini kwa wengine mengi bado hayajafanywa, kwani zaidi ya 50% ya wakulima waliondoa malighafi katika kampuni wakati ilifungwa kwa miaka 7.
Wewe unapambana na kazi ya miwa hii ni kazi ngumu, lakini watakwambia umetoka diari. Sasa hapo ndio miwa ikaanza kurudi nyuma, na watu wengi wakakataa miwa, watu wakaanza kung'oa miwa sababu hakuna malipo wanapata ndani.
Hivi sasa kampuni ya Mumias Sugar inasaga tani 2500 za miwa kila siku. Kinu kipya kilichonunuliwa kina uwezo wa kuponda hadi tani 6000 kwa siku, ishara kuwa kuna mabadiliko tangu kuwe na usimamizi mpya wa kiwanda mwaka 2021.
And we have also seen the efficiency in the mill, in the sense that we are now generating more bagasse.
Kulingana na Stephen Kihumba, meneja wa shughuli na utawala katika kampuni hiyo, kiwanda hicho kimewasajili wakulima zaidi ya 27,000 na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka.
Of the 27,633 individuals, we have been able now to ensure that they have cane in their farms that totals to 26,278 hectares.
Kwa sasa kampuni imepanda 90% ya miwa katika zaidi ya ekari 8,000 ya nyuklia kwa usambazaji wa malighafi kwa kampuni na miche kwa wakulima wa nje.
So I'm happy to report that we have managed to plant 3,073, which is 90%, and we do intend the seed cane is available, and with the rains, as you have seen, if the rains continue, we are sure to do the remaining 10%.
Kufuatia moshi unaopaa angani, biashara katika soko la Shibale haijawapa matumaini wenyeji.
Iko matumaini imekuwa kidogo, lakini sio ile inaweza sema kazi iko sawa. Enyewe maduka zilifungwa, manyumba zibaki bure, lakini idadi ya wameajiriwa hapa juu iko chini.
Kama mimi mhudumu wa bodaboda, mimi nakumbuka enzi zile nilikuwa naweza beba shilingi 1800 500 per day, lakini leo hii I wake up early in the morning by 5, nafunga kazi saa 5 ya usiku, licha inatakana kisheria nifunge saa 4 ya usiku, lakini nanipata mimi kama ni pesa mingi nimepata shilingi 500.
Wakati Mumias ilikuwa, mtu ungeingia salon saa 12 asubuhi, ikifika saa 4 umetengeneza shilingi 1,000. Hiyo ni wash and blow dry tu, watu wale wanaenda kazi. Lakini sasa ilifika mahali wakati Mumias ilianguka, tukabaki hohehahe, tumebaki kung'ang'ana na maisha kama wafanyabiashara.
Zaidi ya familia 200,000 ziliweza kuathirika baada ya kiwanda cha Mumias kufungwa kwa zaidi ya miaka 7. Hivi majuzi Rais William Ruto aliweza kupeana nyongeza ya sukari kwa wakulima wa miwa, na sasa kuna matumaini kwamba ukulima wa miwa unaenda kuboreshwa zaidi. John Makuba, K24, kaunti ya Kakamega.